Mtazamaji, karibu kujifunza hatua za utayarishaji wa kipindi cha redio. Mimi naitwa Ashura Mrisho. Leo tutazungumzia matengenezo ya kinga ya vifaa vya kurekodia. Mpenzi mtazamaji, tazama picha hii kisha jaribu kufikiria ni nini matengenezo ya kinga. Matengenezo ya kinga ni matengenezo ya kawaida na kila siku ya vifaa ili vifanye kazi na kujikinga na gharama zitokanazo na uchakavu wa vifaa. Matengenezo ya kinga ni matengenezo ya kawaida na kila siku ya vifaa ili vifanye kazi na kujikinga na gharama zitokanazo na uchakavu wa vifaa.
So, kila wiki tunakuwa tunafanya vitu kama hivi. Ikifika siku ya Ijumaa tunaweka service vifaa vingi ili Jumatatu tukiamka we pako sawa kila kitu.
Mpenzi mtazamaji, ufanisi wa matengenezo ya kinga unajumuisha vipengele vikuu 7 vifuatavyo: kujaribu, kutengeneza, urekebishaji, kukagua, marekebisho, mfungamano na ufungaji. Mpenzi mtazamaji, matengenezo ya kinga yana faida gani? Tizama picha hii kisha nitajie faida zinazopatikana tunapofanya matengenezo ya kinga.
Tunakagua audio mixer.
Ni kweli, zipo faida nyingi zinazopatikana tunapofanya matengenezo ya kinga. Faida zenyewe ni uchakavu mdogo wa vifaa, maingiliano machache katika operesheni muhimu, vifaa vinaishi muda mrefu, vinaongeza ufanisi, vinaongeza usalama wa sehemu ya kazi. Mpenzi mtazamaji, sasa tuangalie hasara zinazopatikana kama hutofanya matengenezo ya kinga. Nazo ni: kwanza, gharama. Kutunza vifaa kwa matengenezo ya kila siku kunahitaji uwekeze. Pili, nguvu kazi. Inahitaji wafanyakazi wengi kushughulikia vifaa. Tatu, matengenezo ya kila siku. Mpenzi mtazamaji, natumai umefaidika na kipindi cha leo. Usikose kufuatilia vipindi vyetu kupitia YouTube Kwarara Media Education Center, Instagram KMEC_Zanzibar1 na mtandao wa Facebook ni KMEC. Mimi naitwa Ashura Mrisho. Kwa heri.